Ya kwamba ile maneno ya maendeleo ya Kenya, ya barabara, ya stima, ya maji, ya affordable housing, ya masomo itapatikana kila sehemu ya Kenya, na hapa Garissa na Northern Kenya itakuwa na sehemu yake ya maendeleo na hakuna mtu atawabagua tena. Garissa hoye! Tunaelewana bwana? Tunaelewana? Niliwaeleza ya kwamba niliwaeleza, tunaelewana jameni? Niliwaeleza hivi, watu wa Northern Kenya wamebaguliwa
So that is where this is the report. Yeah, for our lot 2, Kulamawe Modogashe. Yes. Okay. The Isiolo
kwa maneno
Them they are doing about 50%. Okay. Yes. It's the same company, same contractor.
vitambulisho na passport. Mimi niliwaambia tutafutilia mbali mambo ya vetting na watu wa Northern Kenya watapatiwa vitambulisho na passport kama Wakenya wengine. Garissa hoye! Tunaelewana bwana? Na nasimama mbele yenu leo kusema kijana wa Northern Kenya, mama wa Northern Kenya, msichana wa Northern Kenya sasa atapata kitambulisho na passport bila ya vetting, bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu uraia wao is a constitutional right, na hatuwezi kukubali haki ya watu wengine ichezewe karata ama iwekwe kwenye mizani, kwa sababu mambo ya taifa letu la Kenya tunataka usawa. Garissa tumekubaliana? Garissa tumekubaliana? Mimi nimesema vile vile kwa maneno ya maendeleo, zile barabara tunajenga sehemu zingine za Kenya. Mimi niliwaambia watu wa Northern Kenya, hapa Northern Kenya, kwa sababu hakujajengwa barabara kwa siku nyingi, niliwaambia we are going to build the largest road, the longest road, the most comprehensive road in independent Kenya here in Northern Kenya. Leo hiyo barabara inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Leo hiyo barabara inaendelea kuunganisha Nairobi na Mandera. Hiyo barabara saizi naenda kuiangalia, imetoka Isiolo, imekuja Kulamawe, imekuja Modogashe, inakuja hapa Samatar, inaungana inaenda Wajir, itatoka Wajir iende Tarbaj, itoke Tarbaj iende Kutulo, itoke Kutulo iende mahali inaitwa Kobo, itoke hapo Kobo iende Elwak, itoke Elwak iende Gari, itoke Gari iende Ramo, alafu itafika Mandera, kilomita 750 ya barabara ya lami yenye gharama ya shilingi bilioni 100. We are building in Northern Kenya to demonstrate to the people of Northern Kenya that the profiling, ile ubaguzi ilifanyika miaka hiyo yote, we are correcting that history and we are making sure that development is equitable around the Republic of Kenya and no region is going to be left behind as we develop the infrastructure in the Republic of Kenya. Watu wa Garissa tunaelewana? Niliwaeleza vile vile ile barabara ya kutoka Lamu kwenda mpaka Isiolo kupitia hapa Garissa, ambayo wengine walikuwa wamesema ati itengenezwe ya matope ya vumbi, ati ya murram. Mimi niliwaambia hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais. Leo tunajenga barabara ya lami kutoka kule Lamu kilomita 420 kupitia hapa kwenu mpaka ifike Isiolo, na kilomita 210 tayari imewekwa lami. It is only remaining another 210 kilometers, and by next year We will have connected Lamu to Isiolo through Garissa on tarmac. Garissa hoye! Mnanielewa bwana? Mnanielewa? Vile vile mimi niliwaambia hii airport yenu tutatengeneza upya, si ndio? Hapo nimeweka milioni 550 na ndani ya miezi 3 runway mpya itakuwa tayari. Mtakuwa mnatumia airport mpya ya hapa Garissa, kwa sababu you deserve an airport just like any other part of the Republic of Kenya. Garissa hoye! Garissa hoye! Sikizeni bwana, kwa program yetu ya affordable housing tumetoa pesa bilioni 18 for Garissa County. Hapa tunajenga affordable housing, hapa tunajenga masoko, tunajenga hostels ya vijana wetu wanaosoma shuleni. Nimetoka hapo Garissa University, tunajenga hostels ya vijana 1,700 na hostels katika TVET na hostels katika KMTC ya vijana 3,000 hapa Garissa County, so that Garissa we develop education infrastructure kama vile tunafanya sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Garissa mnanielewa? Garissa mnanielewa? Vile vile mimi nataka niwaeleze waungwana wa Garissa, watoto wenu watasoma kama watoto wengine wa Kenya. Pale nyuma tumekuwa na matatizo ya waalimu sehemu hii. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale waalimu wote waliotoka hapa Northern Kenya kwa sababu ya usalama na sababu zingine, wote we are going to replace them na waalimu wa kutoka hapa Northern Kenya, ndio watoto wa hapa wawe na waalimu kama watoto wengine wa taifa letu la Kenya. Of the 100,000 teachers we have hired, we have made sure Northern Kenya, through affirmative action, have enough teachers to make sure that their children also have access to education like all children of the Republic of Kenya. Garissa, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Mnataka watu wa ukabila watuletee ukabila hapa? Mnataka watu wa vitimbi watuletee vitimbi Garissa? Mnasema tuendelee na kazi, tupange mambo ya Garissa, mambo ya stima. Mimi najua tumekuwa na matatizo ya stima hapa Garissa, ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni watu wa Garissa, kufikia mwisho wa mwezi huu, in another 10-15 days, tutakuwa hapa na transformer kubwa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo stima msipate tena blackout hii tauni yenu. Wakati mtaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtakuwa na stima ya kutosha na dunia hii itasonga mbele. Muombe Mungu, muombee taifa letu la Kenya na muombe taifa letu liweze kufaulu. Watu wa Northern Kenya hoye! Tunaelewana? Tarehe 1 mwezi wa 6, for the first time tutafanya Madaraka Day hapa Northern Kenya, for the first time in the history of Kenya. Nyinyi mnanielewa watu wa Garissa? Mnasema niendelee na kazi, nipange hawa vijana. Leo nimekuja na milioni 375 ya hawa vijana. Nyinyi vijana mjipange bwana. Tunaelewana? Kila mtu ajipange na biashara. Mwenye anataka kazi, niko na affordable housing hapo, niko na digital jobs, niko na export of labor. Jipange huko ndani, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Watu wa Garissa, mimi nimefurahi sana kufika hii Garissa. Mimi nataka tu niwahakikishie jambo moja. Ile ubaguzi imekuwako tangu nyuma kule, hiyo ubaguzi hamutaiona tena. Hii Northern Kenya itaunganika na Kenya ingine, and you will be as good a citizen as any other citizen of the Republic of Kenya. Kwa muda mrefu watu wa Northern Kenya walionekana kama second class citizens. We are getting rid of that history. We are correcting that history. We are rewriting a new history where the people of Northern Kenya are equal with the rest of the Republic of Kenya because their citizenship Is not secondary to the citizenship of any other person in the Republic of Kenya. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sikizeni bwana. Unajua wale majamaa wengine, si mnajua wale majamaa? Mnawajua wale? Wale majamaa wengine hawana track record. Ukiwauliza ni nini wamefanya Kenya hii tangu wawe viongozi miaka mingi iliyopita, hawatakuambia wamefanya chochote. Wale majamaa saa hizi wamejawa na kiburi, wamejawa na madharau, wamejawa na ubaguzi, wamejawa na chuki. Na vile vile hawana hata mpango ya kesho. Hawa jamaa, they are planless, they are clueless, hawana agenda, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hata akili. Ama mnasemaje, wangwana wa Northern Kenya? Tuko pamoja? Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa chuki, wale wa shares, wale wa ukabila, wale wa kiburi, wale madharau, wale wa ubaguzi, si mnawajua? Ajenda hawana, ajenda, mpango, sera, maono, akili, wale. Tuko pamoja, watu wa Northern Kenya? Kwa hivyo mimi nataka niulize nyinyi watu wa Garissa, ati mnasemaje? Ati Garissa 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 mnasema? Mnasema tutam. Tuendelee na kazi. Tujenge barabara. Tuunganishe stima. Affordable housing iendelee. Tusomeshe watoto. Tujenge Northern Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Basi mimi niko hapa na naibu wa rais muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa ni fire si fire? Ni noma si noma? Mheshimiwa Rais William Ruto ametuondolea ile utaratibu ya vetting ambayo ilikuwa inabagua vijana kutoka Northeastern, na kwa sababu Rais Ruto ameondoa vetting, tunasema two term. Kweli si kweli? Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto amefungua ile ofisi ya passport ya Garissa ambayo ilikuwa imefungwa, na kwa sababu amefungua hiyo ofisi tunasema two term. Jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa William Ruto, serikali yake inajenga barabara iliyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa Kenya, barabara moja ambaye ametaja kuunganisha Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samatar, Wajir, kwenda mpaka Tarbaj, kwenda mpaka Kotulo, kwenda mpaka pale kunaitwa Elwak, kutoka Elwak iende mpaka Gare, itoke Gare.